Karibuni kwenye channel yangu, naitwa Loreen Luvanda na leo hii nitawafundisha namna ya kutengeneza icing sugar kwa viungo vinne tu. Ni virahisi, utavipata kwenye maduka ya kawaida. Kwanza kabisa nitaanza na icing sugar yenyewe ya unga, ni gramu 500 nimetumia, nitaichekecha. Usiruke hii step ya kuchekecha, ukiiruka basi icing sugar yako itatoka ikiwa ina mabonge mabonge ambayo haitoleta mwonekano mzuri ukiwa unarembea keki. Utaichekecha vizuri. Ukishaichekecha itakuwa ina mwonekano huu, utakuwa hauna mabonge kama unga wa kawaida. Then nitatumia siagi, natumia siagi ya Kimbo, nayo pia ni gramu 500. Ni siagi nyeupe, unaweza ukatumia Kimbo ama mampishi yoyote ambayo unaweza ukapata, ila Kimbo ni rahisi kupata zaidi. Utaweka kwenye stand mixer yako, ama kama una hand mixer basi utaweka kwenye bakuli, kisha utaanza kuiwhip vizuri mpaka iwe laini. Alafu utatumia spatula kutoa ya pembeni ili ichanganyike. Ehe, nimeipiga kwa jumla kama dakika 3 hivi ndio ikawa laini kwa spidi kubwa. Ukishaanza kuona imekuwa laini, haina mabonge, utaweka vanilla. Nimeweka vijiko 2 vya vanilla, ila unaweza kutumia flavor nyingine kulingana na unataka flavor gani. Ehe, ukishaweka vanilla ukaipiga tena kwa dakika 3 nyingine, itakuwa ina muonekano huo, inakuwa very soft, very silky. Alafu ikishafika muonekano huo ndo utaanza kuweka icing sugar. Ila icing sugar hauweki yote kwa pamoja, utaigawa mara tatu. Utaweka portion ya kwanza, utachanganya, kisha utaweka portion ya pili, utachanganya tena, alafu ndo portion ya mwisho. Kwa hiyo ni portion ya kwanza unachanganya, na baada ya kuchanganya usisahau pia kutumia spatula kutoa ya pembeni nayo ili ichanganyike vizuri. Hii ni portion ya pili kama mnavyoona. Ukiwa unaweka icing sugar ndo inaanza kuwa, itakuwa inaonekana ngumu, itakuwa ni ngumu in fact kwa sababu haina bado maziwa. Kwa hiyo maziwa tutaweka mwishoni ili kuilainisha. Alafu hapa ndo utakuja kuweka maziwa. Kama hauna maziwa utaweza ukaweka maji. Nimeweka nusu kikombe cha maji au maziwa ukiamua. Ehe, ukishaweka maziwa yako ndo itaanza kuwa laini, itaanza kuwa laini. Alafu ndo utakuwa muonekano wake ya mwisho, na hapo buttercream yako ama frosting ama icing sugar ndo itakuwa tayari, na itakuwa tayari kutumika kurembea keki ama cupcakes ama kitu kingine ambacho unataka uweke icing sugar. Ila kama unataka utaendelea kuipiga kwa dakika 3 nyingine au dakika 5 ili kuhakikisha imekuwa laini zaidi. Alafu baada ya hapa nitaweka icing sugar yangu kwenye piping bag ambayo chini ina nozo.
Alafu nitatumia kupipe cupcakes. Kama unavyoona icing sugar imekuwa nyepesi, laini na sio ngumu kutengeneza. Hii process inachukua kama dakika 30 mpaka 40. Ehe. Hayo ndio baadhi ya maua ambayo yanaweza yakatokea. Kwa hiyo sio ngumu, ni rahisi sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kuacha like. Asanteni. Na pia kama unataka recipe ya hii cupcakes ipo kwenye description box.